Tumeona kuna huduma kama damu salama na kadhalika. Nikitoa mfano kwa damu iliyokusanywa ambapo nimejulishwa zaidi ya uniti 130 za damu zimekusanywa. Hii inaonyesha kwamba tunaweza tukahudumia endapo damu hii ikawa salama. Tunaweza kuhudumia kwa awali angalau wagonjwa 130 kwa kuanza na hatua za awali za kuwapa mahitaji ya damu kwa wale wenye uhitaji. Sasa hiki tumekifanya St. John, na ni kwa sababu St. John waliona umuhimu wa kufanya tukio hili. Kwa hiyo kipekee tunaomba mpokee shukrani hizi kwa niaba ya Wizara ya Afya kwa ujumla. Tukio kama hili kwa uelekeo wa sasa wa sekta ya afya tunaliona ni tukio muhimu sana, kwa sababu hivi sasa Wizara ya Afya ina uelekeo wa mambo makubwa matatu, ambapo jambo la kwanza ni kuendelea kuimarisha na kuendeleza ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika vituo mbalimbali vya utoaji wa huduma. Lakini kama nilivyosema hapo, tunaimarisha ubora na upatikanaji. Sasa kwenye kuwezesha upatikanaji wa hizo huduma, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya afya inayoongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu imeanzisha na inaratibu moja kwa moja swala la nchi kuelekea kuwa na bima ya afya kwa wote. Kwa hivi sasa wananchi, kulingana na takwimu, wananchi walio kwenye mfumo rasmi wa bima ni takribani asilimia 15 ya Watanzania wote. Hiyo tunamaanisha wananchi kama wafanyakazi ambao wana bima za afya, wananchi waliojikatia bima wenyewe kwenye mfuko labda wa NHIF na mifuko mingine ya private. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii kiwango cha wananchi wenye bima ya afya hivi sasa bado ni kidogo, na kwa kuzingatia uelekeo wa sasa wa serikali katika kuhakikisha hizi huduma bora ambazo zimeendelezwa kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa, hospitali maalum na hospitali ya taifa, tunaona sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha wananchi wanakuwa na uwezo wa kupata hizo huduma za afya. Sasa kwenye kuzungumzia uwezo wa kupata ndio linakuja swala na umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.